Na msikilizaji, kama ulivyokwisha sikia katika taarifa yetu ya habari, CCM yaelekea kupata ushindi wa kishindo nchini Tanzania.
Dr. Magufuli John Pombe Joseph wa CCM amepata kura 302,304 ikiwa ni sawa na asilimia 90.55.
Na huko Zanzibar bado kuna wasiwasi, wakati katibu mkuu wa ACT Wazalendo visiwani humo akiwa hajulikani alipo.
Katika mkoa wangu wa Mjini Magharibi sina taarifa ambayo imeripotiwa.
Kuhusu kubinywa kwa sauti ya umma huko huko Tanzania.
Na kwa sasa hivi tunavyotazama ni kwamba uhuru wa kujumuika, uhuru wa kujieleza na uhuru wa kuweza kujiamulia masuala yao kule Tanzania inaendelea kudidimia.
Msikilizaji, unayo fursa pia ya kushiriki matangazo haya moja kwa moja. Tutumie ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Facebook. Moja kwa moja tunaanza na jambo kubwa ambapo matokeo ya uchaguzi mkuu nchini Tanzania yanaendelea kuonyesha kuwa mgombea wa urais wa CCM Rais John Magufuli anazidi kuongoza huku waliokuwa vigogo katika bunge lililopita kupitia vyama vya upinzani wakipukutika. Hadi sasa upinzani umefanikiwa kutoa majimbo mawili tu huku yaliyosalia yakiangukia mikononi mwa CCM. George Njogopa na taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa matokeo yanaendelea kutolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Rais Magufuli anayewania muhula wake wa pili na wa mwisho kwa mujibu wa katiba anaendelea kuongoza katika majimbo yote yaliyotangazwa. Matokeo hayo yanaonyesha kwamba Rais Magufuli amekuwa akiongoza katika kila jimbo kwa zaidi ya asilimia 70, hasa yale ya Tanzania Bara, na huu ni mmoja tu wa mfano wa matokeo hayo kama yanavyotangazwa na mwenyekiti wa tume hiyo, jaji mstaafu Semistocles Kaijage.
Dr. Magufuli John Pombe Joseph wa CCM amepata kura 302,304 ikiwa ni sawa na asilimia 90.55.
Uchaguzi umewatupa nje ya ulingo wa siasa za bunge karibu vigogo wote wa upinzani ambao wamejikuta wakishindwa kuletea nafasi zao na hivyo kufanya bunge lijalo kutawaliwa na baadhi ya sura mpya. Mwanasiasa na aliyekuwa mkosoaji mkubwa wa sera za Rais Magufuli bungeni, Zitto Kabwe, ameungana na vigogo wengine wa upinzani waliowekwa katika kapu moja la kutorejea tena katika bunge lijalo, na huenda wengi wataendelea kumkumbuka kwa umachachari wa hoja zake bungeni.
Kwa nilikuwa nadhani kuna haja kubwa sana ya bunge hili kumuomba waziri wa fedha pendekezo hili lisitekelezwe, lisiwepo kwenye sheria, kwa sababu ni pendekezo ambalo litakuwa na madhara makubwa.
Jimbo la Arusha lililokuwa ngome ya muda mrefu ya Chadema limebadiligia na kuelekea katika chama tawala baada ya aliyekuwa mgombea wake Godbless Lema kushindwa kuletea nafasi hiyo kwa mpinzani wake muda mrefu Mrisho Gambo, ambaye wakati fulani aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Lema alikuwa mmoja wa bunge waliokuwa na uthubutu wa kujadili hoja bungeni zilizosababisha kuzuka kwa mvutano miongoni mwa wabunge wa chama tawala na wale wa upinzani.
Mheshimiwa Madam Speaker, na mimi nakushukuru sana. Mheshimiwa Madam Speaker, kabla hujazuia hotuba yangu mimi nilikuandikia kimemo kizuri kweli, nikakukumbusha kujikinga na korona, nikakwambia uvae na barakoa. Haijaisha dakika 5 ukanifanyizia. Sasa nimefurahi kwamba hotuba yangu imezuiwa.
Upinzani hadi dakika hii umefanikiwa kupata majimbo mawili tu kati ya yote yaliyotangazwa, ambako mgombea wa CUF Shamsia Mtamba amembwaga Hawa Ghasia wa CCM katika jimbo la Mtwara Vijijini, naye mgombea wa Chadema Aida Khenani ameibuka mshindi katika jimbo la Nkasi akimdondosha mwanasiasa wa siku nyingi Ali Kesi. Ali Kesi analiaga bunge huku akiwa ameacha mjadala mkubwa kufuatia hoja yake ya kutaka mabadiliko ya katiba ili kutoa nafasi kwa Rais Magufuli kuendelea kuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 10.
Sio msahafu katiba, unabadilishwa wakati wote, katiba inabadilishwa, na anakuwa sio rais wa kwanza kuongezewa muda. Yalazimishwe, alazimishwe, akitaka asitaka alazimishwe.
Wagombea wote wa upinzani wamekuwa wakiyapinga matokeo hayo katika kile wanachosema kuwepo kwa visa vya udanganyifu. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na kutoka huko Dar es Salaam sasa tunaelekea huko visiwani Zanzibar ambako kumeshuhudiwa shamra shamra kiasi kwa raia wa visiwani humo baada ya hapo jana Dkt. Hussein Mwinyi kutangazwa rais mteule wa nane wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Ulinzi mkali uliendelea kuimarishwa, hali iliyochangia shamra shamra hizo kutiwa doa. Tumezungumza na mwandishi Ali Mohamed kuhusiana Na hali ilivyo kwa sasa pamoja na kile kinachoendelea baada ya kuachiwa kwa aliyekuwa mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo visiwani humo, Maalim Seif Sharif Hamad.
Ya, mara baada ya jana kutangaza Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuwa rais mteule wa Zanzibar ambaye atakuwa ni awamu ya 8, shamra shamra zilianza wakati huo mara baada ya matangazo haya ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar, Jaji Mkuu mstaafu Hamid Mahmud. Kulikuwa na shamra shamra katika mitaa na watu walijitokeza barabarani, ingawa kulikuwa na kusuasua kidogo kwa sababu ya hali ilivyokuwa wakati wa mchana, kutokana na tahadhari ambayo vikosi vya ulinzi na usalama waliimarisha karibu mji wote kutokana na kauli ambazo zilikuwa zimetoka hapo kabla kuhusiana na kutaka watu waingie barabarani.
Umepitapita maeneo mbalimbali na naamini umezungumza na wananchi, wameupokeaje ushindi wa Dr. Mwinyi?
Ushindi wa Dr. Mwinyi ulikuwa unatarajiwa kulingana na mwenendo wa matokeo yalivyokuwa yakitolewa ngazi ya wilaya, kwa maana matokeo yaliokuwa yakiwahusu wa madiwani pamoja na wawakilishi, kwa sababu matokeo ya urais hayakuwa yanatolewa huko, yalikuwa yanajumuishwa moja kwa moja katika kituo cha matokeo ya urais pale Maruhubi. Lakini mwenendo wa matokeo ya madiwani pamoja na wawakilishi yalikuwa tayari yanatoa picha ya matokeo hayo. Labda kikubwa ni kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa matokeo ya jana, ukitoa ule uchaguzi wa mwaka 2016 ambapo Dr. Ali Mohamed Shein alipata ushindi mkubwa zaidi. Hiyo ni baada ya chama kikuu cha upinzani wakati huo CUF kujitoa katika uchaguzi. Sasa nasema yeye atakuwa ni wa pili kuweza kupata ushindi mkubwa zaidi akifikisha hiyo asilimia 76 ambayo imetangazwa hapo jana, ikiwa ni ushindi mkubwa zaidi kwa siasa za Zanzibar.
Labda ukilinganisha tu hizi shamra shamra na jinsi watu walivyopokea ushindi wa Dr. Mwinyi kwa ukilinganisha na miaka ya nyuma, unaonaje safari hii?
Kwa miaka ya nyuma inaweza ikawa tofauti kwa mwaka 2010, ambapo 2010 shamra shamra zilikuwa kubwa zaidi, na hiyo ni baada ya aliyekuwa mgombea wa CUF wakati huo Maalim Seif, wakati matokeo yanatangazwa alikuwepo pamoja ukumbini, baadaye akatoa hotuba fupi na kuwataka na kutamka kwamba ushindi huo ni kwa Wazanzibari wote, hakuna mshindi wala mshindwa. Baada ya hapo tukawa tumeshuhudia shangwe kubwa sana katika mji. So kuna tofauti kidogo ya mwaka 2010 na 2016. Tutakumbuka kwamba CUF ilitoa ndio kilikuwa chama kikuu cha upinzani wakati huo, na mwaka huu 2020 shangwe zimeendelea kwa wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, lakini naweza kusema ni tofauti kidogo na mwaka ule 2010 ambapo ni kama vile vyama vilivyokuwa vikishindana kwa karibu wakati huo CUF na CCM viliunganisha mashabiki wao wakawa wanasherehekea pamoja katika mji wa Zanzibar, na hata siku ambapo rais anaapishwa basi penyewe pia wafuasi wake walijitokeza kwa wingi katika shamra shamra hizo.
Tukiangalia upande wa upinzani jana, mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad alikamatwa na baadaye aliachiwa. Hebu tuambie nini ambacho kinaendelea kwa sasa?
Nimeona taarifa kupitia kwa mkurugenzi wa habari wa ACT Wazalendo aliyetoa taarifa kwamba jana jioni ya kuelekea usiku, Maalim Seif pamoja na mgombea mwenza Dr. Omar waliachiwa kwa dhamana na wakatakiwa kuripoti tena hii leo asubuhi katika kituo cha polisi Madema. Kiujumla hali ni shwari, tofauti kidogo na wakati wa mchana wa jana ambavyo ilionekana imeanza kubadilika.
Kwa hiyo Maalim leo amefika tena kwenye kituo cha polisi, si ndio?
Ya, kwa taarifa ya jana ya ACT Wazalendo ni kwamba alitakiwa kuripoti leo saa 2 asubuhi katika kituo cha polisi Madema baada ya kuachiwa jana kwa dhamana polisi.
Lakini hakuna tena zile tetesi za maandamano na vitu kama hivyo.
Mpaka muda huu hatujapokea taarifa zozote wala tamko wala kauli yoyote kuhamasisha ama kuwataka watu washiriki katika maandamano.
Ni mwandishi wa habari Ali Mohamed alipozungumza nami muda mfupi uliopita. Sudi, naona bado tuko visiwani Zanzibar.
Hapo hapo visiwani, Lilian, Zanzibar. Kwa upande wa mjini Magharibi Unguja, tumezungumza na kamanda wa polisi wa eneo hilo Awadhi Juma Haji. Kwanza hapa anaelezea hali ilivyo kwa sasa baada ya matokeo ya urais ya visiwa hivyo kama ulivyozungumza na hapo awali.
Hali ya usalama kwa ujumla ni shwari, tulivu, na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kila siku za maisha yao ya kujitafutia kipato chao cha kila siku. Kwa hiyo hali iko tulivu sana.
Kuna watu kadha walikamatwa katika kipindi ambacho pengine kiongozi wa upinzani au mgombea wa upinzani alipotangaza kuandamana, na watu wengine kadha, pengine vijana na watu kama vipi, wameachiwa kama ilivyo kwa kiongozi wao ama la?
Dhamana yao iko wazi na taratibu za kuwapa dhamana zinafanyika kwa yule ambaye anakidhi masharti ya dhamana ili hatua zingine za kiupelelezi ziweze kuendelea. Kwa hiyo dhamana yao iko wazi na wanaendelea kupewa dhamana kwa kadri wanavyokamilisha masharti ya dhamana ya polisi.
Wangapi wapo mpaka sasa?
Walikamatwa 28 na ndio hao ambao uchunguzi unaendelea dhidi yao kwa kile walichokuwa wamekifanya.
Zipo taarifa za kupigwa na wengine kujeruhiwa vibaya, akiwemo kiongozi mwandamizi wa ACT Wazalendo Ismail Jussa. Habari zao zikoje kwa wakati huu?
Kwanza hakuna mtu ambaye amepigwa, na unajua katika purupushani za hizo unaweza kukuta labda kama mtu analalamika kuumia, anaweza akawa ameumizwa na hiyo michaka michaka ya huko wao katika kutenda hayo matukio, lakini huyo unayemsema alipelekwa hospitali na alishapatiwa matibabu na anaendelea vizuri kutokana na lalamiko lake mwenyewe aliyosema kwamba hajisikii vizuri.
Kiongozi mwingine wa ACT Wazalendo, naibu katibu mkuu kwa upande wa visiwani, Mazrui, anatajwa kutoonekana mpaka sasa. Duru hazielezi chochote kuhusiana na alipo wala hali yake. Vipi kuhusu hili?
Mimi katika mkoa wangu wa Mjini Magharibi sina taarifa ambayo imeripotiwa katika vituo vya polisi kwamba haonekani au hajulikani alipo. Kwa hiyo sina taarifa zake.
Na mitandao yenu ya kipolisi inasemaje kuhusu mtu huyu? Maanake Zanzibar, nikisema hivyo, si mahala pakubwa sana.
Kama anavyosema, kwa sababu mimi sijapitia kwenye mitandao na pia sifanyi kazi sana kwa kuzingatia mitandao inasemaje, maana mitandao inaweza ikawa kila mtu anajitengenezea hadithi anayo.
Kamanda, nazungumzia network ya kipolisi katika mtandao wa polisi, network ya kipolisi, mnazungumziaje kuhusu jambo hili lililotokea? Mtu ametoweka, hajulikani alipo, familia inamtafuta, ndugu anamtafuta, polisi ina taarifa gani?
Kwa polisi, kama polisi mkoa wa Mjini Magharibi, sijapokea taarifa yoyote ambayo imeripotiwa katika kituo chochote cha polisi kwamba aidha na jamaa zake, marafiki zake, ndugu zake, kwamba ndugu yao hajulikani halipo. Sina taarifa hizo kuripotiwa kwenye vituo vyetu vya polisi. Kama wameripoti kwenye mamlaka zingine, lakini kwangu hiyo taarifa sina, na siwezi nikazungumzia jambo ambalo halijanifikia ofisini kwangu.
Ni kamanda wa polisi huyo wa Mjini Magharibi, Awadh Juma Haji, tulipozungumza naye muda mfupi uliopita.